Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena tujifunze habari za neno la Mungu. Ukisoma Biblia ile Yohana sura ya 8 ukianzia mstari wa 31, 32, neno la Mungu linasema kwamba Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ile kweli itawaweka huru. Akawaambia Wayahudi waliomwamini. Leo Wayahudi hawapo, leo upo wewe. Wewe umemwamini Yesu, hebu mtoe Myahudi ujiweke wewe mwamini. Neno la Mungu linasema akawaambia Wayahudi waliomwamini. Hebu jitoe Wayahudi waliomwamini, jiweke wewe sasa, kwamba kama ukimtoa Myahudi ukijiweka wewe, alafu usome mahali hapo, maana yake Biblia inakutaka ukae kwenye kweli. Akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ile kweli itaweka huru. Maana yake kuna mambo mangapi hapo yafuatayo? Moja, utakuwa mwanafunzi. Mbili, utakuwa huru. Kwa nini utakuwa huru? Kwa sababu umekaa kwenye kweli. Kumbe kitu gani kinachomweka mtu huru? Ni ile kweli. Nini maana ya kweli? Kweli ni neno. Kwa hiyo tunakuja kanisani, tunaingia ndani ya kanisa tukiwa tuna vifungo. Kwa hiyo tunaingia ndani ya kanisa tukiwa tumetekwa, tunatoka duniani tukiwa tuna tabia za kidunia, tukiwa ni watu wa dunia, tukiwa tumetoka tumejaa tabia za duniani. Sasa tunaingia kanisani. Tunapoingia kanisani, maana yake kitu gani kitakachoanza kutufungua? Ni lile neno. Ndio maana unapoanza kujifunza neno la Mungu la kweli, lile neno ndio linaanza kufungua fungua nini? Linafungua ufahamu wako, linafungua mawazo yako, linafungua akili yako. Ufahamu wako unapofunguliwa, hata mambo mengine yanafunguliwa, afya yako inafunguliwa. Ndio maana kweli inamweka mtu huru. Sasa zile tabia, ndio maana unaweza kuona watu wako kanisani, lakini bado wanafanya uzinzi, bado watu wanafanya uchawi, bado watu ni walevi, bado watu ni wizi. Unaweza ukaacha simu kanisani ukakuta imeibiwa. Kwa nini? Kwa sababu tunaingia ndani ya kanisa tukiwa na tabia zetu. Unaingia ukiwa na tabia yako bado mbaya. Ndio maana unakuta masengenyo yako wapi? Ndani ya nyumba za ibada. Kwa nini? Kwa sababu kitu gani kinamweka mtu huru? Maana yake ni lile neno ambao kweli itakapokuwa inafunuliwa unajifunza. Usipokubali kufanyika kuwa mwanafunzi, bado utakuwa kwenye umateka. Ndio maana unaweza kuona mtu yuko ndani ya ibada bado anateswa na mapepo na mizimu na magonjwa. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu hajakubali kufanyika mwanafunzi, hajakubali kukaa chini ya neno, ajifunze neno la Mungu. Kwa hiyo hebu nikukaribishe wewe ulioko mahali hapa ndani ya Arusha, nje ya Arusha, kokote uliko, karibu sana. Sisi tuko Arusha kwa Morombo, karibu na kituo cha polisi cha Murieti. Karibu sana. Ukifika mahali hapo utaona bango, tukukaribishe sana. Tuko barabarani tu. Mungu akubariki, amani iwe kwako. Amen.